Nikaona niko na sababu ya kumtukuza Mungu. Ndio maana tuko uhai siku ya leo. Pigia Yesu makofi katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Neno la siku ya leo, fungua pamoja na mimi kitabu cha Isaia 38 verses 1 kuendelea. Na kwa neno la siku ya leo, kuna watu wanaweza kuja kwako wakuletee bad story ivunje moyo wako, na kuna mwingine anaweza kuja kwako akuletee habari ya kujenga moyo wako. Siku ya leo nimekuja na habari ya kujenga moyo wako. Bwana asifiwe. Nani ako na Kiswahili? Nataka utusomee
Kitabu cha Isaya.
Isaiah 38 verses 1.
Kitabu cha Isaya 38 kuanzia mstari wa kwanza. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Verse 2. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enendeni ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hili alilolisema.
Mpaka.